Habari gani mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Jina langu ni Joseph. Ni matumaini yangu kuwa haujambo. Leo nimepata wasaa tena wa kuweza kuzungumza na wewe ili tuweze kujifunza madhara ambayo yanaweza kupatikana pale ambapo utashindwa kuchoma sindano ya iron. Jambo la kwanza ambalo utalipata ni nguruwe wako kudumaa. Nguruwe wanaweza wakadumaa kutokana na kushindwa kuwachoma sindano hii ya iron ambayo huchomwa pale ambapo nguruwe anakuwa na siku 3. Lakini jambo la pili ni kupata ugonjwa wa pneumonia. Ikumbuke kwamba nguruwe wadogo wanakuwa hawana manyoya. Kwa hiyo unapokuwa umeshindwa kuwachoma sindano ya madini, manake wanakuwa hawana uwezo wa kupata joto la kutosha. Kwa hiyo hiyo inapelekea nguruwe wako kupata ugonjwa wa pneumonia. Lakini jambo la tatu, nguruwe wako watachelewa sana kukua kwa sababu madini ya iron yanamsaidia nguruwe kuweza kukua kwa haraka, kwa sababu ndani ya maziwa ya mama wa nguruwe yanakuwa na 10% tu ya madini joto. Kwa hiyo nguruwe wako atakuwa na upungufu wa madini joto. Lakini jambo lingine ambalo natakiwa kulifahamu ni kwamba kama utashindwa kuwachoma nguruwe wako sindano ya iron, utakuwa umepunguza kinga yao dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo ni wepesi sana kushambuliwa na magonjwa kwa sababu madini joto yanasaidia sana kuimarisha kinga kwenye vitoto vyako. Lakini jambo lingine ambalo utalipata, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ni kupata hasara. Ni kupata hasara kwa sababu nguruwe atachukua muda mrefu sana kukua, hivyo ikipelekea wewe mkulima kutokupata faida. Ikumbuke kwamba unapomlisha nguruwe kwa muda mrefu, basi unaweza ukapata hasara. Basi nakutakia siku njema.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari.